Sehemu ya kuanzisha migogoro. Tuna mahifadhi huko. Ukikaa wengine wanasema diwani fulani kazi yake ni kuuziana ardhi na Wasukuma huko. Hizo sio kauli nzuri. Hayo sio matendo mazuri. Mwisho wa siku sisi tutakaa, tutaangalia huyu diwani ndio aliyekuwa anatuletea migogoro kwenye hifadhi za wilaya ya Chunya. Sasa unakuwa diwani wa kwanza kushirikiana na serikali za vijiji kuuza ardhi. Unakuwa diwani wa kwanza kukaribisha wafugaji kuja kuweka mifugo kwenye hifadhi. Wa kwanza kwenda kuchukua fedha kwa wafugaji huko porini. Unategemea sisi kama viongozi wenzako tutakuonaje? Sasa lazima tujirekebishe. Utanikwepea wapi? Tutende mambo ya msingi. Na ndio maana nikasema baadhi ya mapori huku chini tuwapeleke kwenye, tuwapandishe hadhi, tukubaliane na MOU na wenzetu wa TAWA, tukianzisha miradi yoyote mle halmashauri inufaike, lakini pia na TAWA wanufaike, wao watulindie mapori. Wako watu hapa wanasema haiwezekani, sisi tutakula wapi? Sisi ndio tunaleta mifugo pale. Mifugo tutawatengea maeneo, kila kijiji tusema tutenge kila mmoja aweke mifugo yake. Lakini kuna watu wengine hapo ukiwaambia twendeni tukaweke mapori yawe chini ya TAWA kushirikiana na halmashauri, alafu TAWA aweze kulinda hiyo mapori yale. Alafu ikitokea kama kuna jambo la MOU ya kusaini kwa ajili ya hewa ya ukai ikitokea, tunachokifanya tunashirikiana TAWA na halmashauri, kwa sababu anajua tukienda kuwakabidhi TAWA kule walinde ule msitu, wao hawapati tena hela. Mmoja wapo ni wataalamu wetu hapa ndani. Mimi nimewapa muda hao wataalamu, nimewapa muda. Wako wataalamu hapa, kazi yao wao, ukiwaambia twende tukarekebishe ile kule Rungwa South sijui imevamiwa, mifugo imejaa. Chunya Lupiti sijui wapi kule imejaa, Lukwati sijui wapi imejaa. Ukiwaambia tuweke kule, tuweke chini ya mfumo maalum, wanakwambia a, tusiweke huko. Kumbe wao ndio wanakula nao hao watu. Na wajua kwa majina. Nimeamua kuwashughulikia.
Sasa wataalamu, kwa kauli hii hatupendi sana mkuu wa mkoa aje siku nyingine arudie tena jambo hili. Kama tuna maslahi na Chunya tuitumikie Chunya, lakini kama tunaingiza vitu ambavyo havina faida kwa Chunya tutaendelea kujiumiza. Chunya inasifika kwa kuwa na msitu mkubwa, lakini kama hatuulindi na ukusimamia itakuwa si bora kabisa kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo tusimame kwa nguvu zote.